Nashukuru Mungu kwa sababu nimeambiwa na mke wangu ambaye nataka kumleta hapa ili awasalimu. Ameniambia kwamba waliokuwa katika jam imefunguka na wanakuja. So tunashukuru Mungu sababu pia tumesikia kwamba barabara sasa imeng'ara, si hata sisi hatuna wasiwasi wa kurudi tena. Amen. Kwa hivyo kwa wakati huu mimi nakuanga nimeoa mke mmoja na mke wangu ni mwanamke. Amen. Na yupo hapa na ninampenda sana, na nataka nimlete ili awaletee upendo wake na salamu zake, kisha nitaleta neno fupi katika jina. Wakati tulikuwa tunakuja jana tukiwa kwa gari na dereva wetu ako pale. Wapi yule mwingine ili muone JCM iko mpaka na Wakorino. Kanisa letu limekubalika mpaka na Wakorino. Ndio yule pale, usivune mahindi ya wenyewe. Wakati tulikuwa tunakuja jana tukapita Mwatate. Wakati tulipita Mwatate mke wangu akatuuliza tumepita na manga. Na kwa sababu wakati tulisimama pale Voi hapo kwa Total alinunua chips, nikamwambia tumepita na manga juu umemanga. Sasa nikamwambia na manga iko upande ule mwingine wa Kajiado, sababu yeye anasikianga ndio uingie Tanzania lazima upite wapi? Sasa karibu mtu anamanga. Salimia watu anamanga. Salimia watu anamanga.
My bishop, reverends, pastors and all protocols observed, na washirika wa huku na wageni wetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
I'm requesting wale ambao tumetoka headquarters, please simameni ndio tupigiwe makofi. Hiyo safari ni refu sana. Asante sana. Watu wa Taita Taveta, mmeona vile ambavyo JCM wanawapenda pale headquarters. Na kuna wengine ambao ile jam yenye iko yenye imefunguka saa hii, wengine kama hawa tu, half of them they are on their way, so they will be coming. Na nataka kuwarudishia shukran sana kwa kupenda kanisa lenu na kusupport Bishop. I remember nilisimama nikawa request mahala popote ambapo Bishop atakuwa anaenda, tulikuwa tunamshikilia na asiende asikie ako peke yake. Na nataka kuwashukuru sana na mjue tunawapenda sana. Mko umeongozwa na pia viongozi wa Mama Tabitha's. Nimeona pia kuna group of school, our School of Ministry wamejaa hapa.
School of Ministry.
Mungu.